Yes.
Na maongezi nayo kidogo.
Okay. Naam bosi.
Sikiliza Deogratias John.
Inaonekana kuna jambo la msingi sana kwangu. Umeweza kulitamka jina langu kwa ukamilifu. What happened?
Nafahamu, ndio maana nimekuita jina lako kamili ili tuelewane vizuri.
So, kuna nini?
Nimefikiria kwa kina. Mume wangu anateseka sana. Hivyo nataka tumpumzishe kupitia wewe. Unaonaje?
Nadhani sijui nimekuelewa bosi, ama
Ya, nimekupenda usmati wako. Na kichwa chako ni kizuri sana kwa kunielewa. Nashukuru kwa hilo. Nimeambiwa kuwa ukimziba pumzi ndio itakuwa rahisi sana kumaliza.
unamaanisha kuua?
Ndio, nataka ufanye hivyo haraka sana iwezekanavyo.
Hapana bosi. Mimi ni mtuhumiwa wa mauaji lakini sio muuaji. Kwa hiyo sitoweza kufanya hivyo. Sikiliza Mrs. Kajuna. Huna sababu ya kumuua. Huyu unatakiwa umuuguze kwa gharama na mali zenu zote za humu ndani, na zikiisha utumie hata mali za kwako, lakini lazima umtunze, lakini sio kumuua. Nadhani nikizungumza hivyo utakuwa umenielewa.
Ndevu, nitakupa pesa nzuri ya kutosha, mshahara wa mwaka mzima pamoja na pesa nyingine za ziada kwa ajili ya kazi hii utakayoifanya.
No, siwezi kutumia pesa ya damu. Kweli bosi, yule ni mumeo na unapaswa kumpenda na kumjali. Siwezi.
Ndevu, kumbuka nampenda sana mume wangu kuliko unavyofikiria.
So
Na ndio maana nikaamua kufanya hivi.
sasa, si unaona umeshasema kwamba unampenda mumeo. Sasa kwa nini unataka kumuua? Eh?
Ndevu, kumbuka mimi ni mwanamke, tena mwanamke mdogo sana, nahitaji kutoshelezwa. Isitoshe mzee umri umeenda sana, hawezi kukidhi mahitaji yangu.
Oh. Kwa hiyo ndio umeamua kutaka kumuua kwa sababu unahisi kwamba akipona anaweza kukutimua?
Unachotakiwa kufanya ni vile nilivyokuelezea, si vinginevyo. Nafikiri nilikueleza kwa kina na umenielewa.
Mimi siwezi kufanya kazi hiyo bosi.
Nitapiga simu polisi.
Nilidhani ushapiga, kumbe bado hujapiga. Piga. Niko tayari kwa chochote kuliko kumuua mzee wa watu ambaye hana hatia.
Unakwenda wapi? Rudi. Sasa nisikiliza nikwambie. Na iwe mwanzo na mwisho, nisije nikaisikia popote. Iwe ni siri yako, umenisikia? Ukichoma na mimi nachoma. Deal.
Deal.
Take care.
Kajuni, najua mambo yanataka kukufika, ni mtu ambaye huna hatia. Nimekuwa kwenye mitihani kwa kipindi kirefu sana. Najua ninachokizungumza unanisikia, ingawa huwezi kutembea wala kuongea. Kajuni, wewe mimi ni rafiki yangu. Sasa napaswa kukusaidia kwa hili, lakini kibaya zaidi kwamba mkeo anataka kukusababishia mauti wakati wewe hauna hatia ya kufanya hivyo. Niko sambamba na wewe, nitahakikisha nitakulinda hadi mwisho. Pole sana Kajuni.
Pole. Pole sana. Kinywaji gani kuagizia?
Siwezi kunywa kinywaji, mimi naumia. Hiyo hela inaenda wapi? Kila siku mimi matatizo ya hela. Kila siku mimi hasara, kila siku. Kwa nini mimi kila siku?
Sikia Yovika,
Siwezi kunywa kinywaji chochote mimi.
nilisha kueleza eh? Kuwa makini na biashara. Unaona sasa mapesa mangapi hayo tunapoteza eh? Mara ya kwanza ukasema kwamba nipatie pesa niende China. Uwezi kununua hapa hapa wakati uwezo wa kwenda China unao, nikakupatia. Umekwenda China, umefika kule, badala ya kudili na Wachina unadili na Watanzania wanaoishi kule, wakakutapeli. Umerudi hapa mikono kichwani na kilio. Hiyo haitoshi, ukadai kwamba unataka sasa kubadilisha biashara eh? Biashara ya masofa kwenda Thailand kwa sababu kule ni nafuu kidogo.
Zaidi ya milioni 20 na eh? Umekutana na wajanja sijui wa Nigeria, wakakwambia mzigo utakuja tangulia, ukapatia pesa wakakupa risiti za bandia. Umekuja hapa hivi inakuwaje? Mbona hiki kipochi chako unapotembea unatembea nacho hapa eh? Kwa nini mzigo unauacha nyuma, wewe unatangulia? Iko wapi mpaka leo eh? Ukaja juzi juzi tu nazo milioni 10 sijui, ukaenda mjini hata haieleweki. Tafanya nini hiyo vita eh? Aya, maduka yote frame zimefungwa, imebaki hiyo hoteli tu, nayo sishangae sana wakati wowote nayo ikadondoka. Na ndio maana nimekwambia pesa ya hoteli ibaki kwenye hoteli, pesa ya kule ni kule. Sihitaji hizi pesa zichanganywe, na ndio sababu hata akaunti yake ziko tofauti. Sasa mama, tunakuwa tunatafuta pesa, tunapoteza pesa.
Ni njama, ni njama mzee Kajuna, ni njama unanifanyia mimi ili unifukuze. Unaone mimi mbaya, ndio maana unanibia pesa mimi kila.
Usilie, usilie, usilie. Sasa unalia nini mama eh? Fanya kuwa mfanya biashara kupata hasara ni kitu cha kawaida eh? Huyu asikubali hasara sio mfanya biashara, ni muongo. Unajua sasa hivi mimi nadhalilika eh? Wanaambia tayari mzee Kajuna ameshafilisika eh, ameleta mwanamke hajui mahesabu, anamdhulumu na nini. Sasa sipendi unapodhalilishwa wewe, nami ndio nadhalilika. Kwa hiyo wewe kupata hasara si ajabu, lakini kuwa makini Yovita. Okay, nakupa sasa kazi namna hii. Hebu nenda fanye tathmini ya hayo maduka yako, ya hiyo miradi yako, alafu uniandikie unahitaji shilingi ngapi ili uendelee kufanya biashara, biashara yako isimame pale pale. Umenielewa? Mimi niko radhi hata kukwangua senti 5 yangu kwenye benki yangu binafsi, nihakikishe biashara yako inasimama.
Jamani, asante.
Usijali.
Yaani hata siamini.
Kwa sasa hivi wewe ndiyo mwanamke wa shoka, mimi nakabidhi madaraka wewe ya hoteli hii.
Jamani.
Hey! Manake ulishazoea kuongoza ile miradi ya kule, sijui maduka, sijui mifugo nyumbani, hii nikawa naongoza mimi. Kwa hiyo sasa hivi miradi yote nahitaji uongoze wewe. Eh?
Safi sana.
Yule mpumbavu mwenyewe umeona? Sasa hivi nimepata habari zake. Niliacha mimi hoteli kubwa zaidi ya hii. Ameshaharibu. Ameshakopa bank na ile hoteli iko chini ya bank. Umeona mali inavyokuja laana, mali usiochuma. Sasa wewe nataka nikabidhi hapa leo na nitakwenda nawe kwa manager, nitakabidhi kabisa. Ambia jamani, mimi kuanzia leo ninaposafiri iwe nipo, huyu ndiye wa kumuona. Manake sasa hivi wewe ni nani? Mama shughuli, yani mama wa kazi hii.
Safi sana.
Lakini ni vizuri sana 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 kupenda wateja, kauli nzuri kwa wateja eh?
Sawa.
Wanakuja hapa watu mbalimbali, wageni kutoka nje,
Yaani wazungu unamaanisha?
si ndio maana yake eh?
Maana mume wangu eti watu weupe.
Alafu wanaona wanaongozwa na mtu mweusi tena ni mama. Hebu angalia unajisikia namna gani hapo
Safi sana.
eh? Mimi nakwenda kuangalia miradi yangu huko eh? Japo sasa hivi naongozwa na wazungu. Wazungu ni wababe, hawapendi kabisa waongozwe na mtu mweusi. Watu weupe hawapendi waongozwe na mtu mweusi, lakini mimi na wamiliki hawana ujanja yeah. Kwa hiyo mama, mfanyakazi mzembe simuone aibu. Umeona amejitokeza huyo, umeona huyo eh? Form 4 huyo ana cheti tena kizuri. Ona anasoma gazeti tu eh? Anasoma gazeti tu, kazi yake amesahau hii ya kuondoa matakataka kwa swimming pool. Hivi mtu kama huyo nikimfukuza kazi nitakuwa nimemwonea
Msamehe tu jamani.
eh?
Msamehe.
Kwa kweli mimi najisikia raha sana Jovita kuwa na wewe eh. Yaani watu walikuwa wanasema kumbe Mungu ana mitihani yake. Wanasema kumbe yule mpumbavu Nilikuwa na tunaita bora kitu. Wewe ndio kitu bora Yovita. Eh?
Hiyo vita ni
Wewe ndio kitu bora Yovita. Eh? Wewe unafikiri mpaka leo mimi ningediliki kubaki na yule mwanamama? Haki ya Mungu, mimi nafikiri sasa hivi tayari ningeshaitwa marehemu.
sema
Maana nisingekufa sijui kwa kuniwekea yeye sumu, no. Ningekufa kwa za pressure, afya yangu siku zote na zoofu.
pressure
Tunaona na vinyama vipo sasa hivi. Kwa sababu ya mahanjumati ya Yovita.
ya hiyo vita.
Hongera sana. Mimi nafikiri sasa twende nikakukabidhi madaraka kwa manager, alafu tuondoke. Leo ni siku ya kuagana mke na mume. Si unajua bwana anaposafiri. Mimi sipendi honeymoon yetu tufanyie hapa leo. Ni mapema nyumbani. Sawa?
Sawa.
Sio honeymoon ya ndoa. Hii inaitwa honeymoon ya safari. Safari ya mwanamume kusafiri. Lazima aweke honeymoon na mwanamke wake. Si ndio? Let's go.
Eh?
Twende.
Nakwambia.
Niambie.
Jamani.
Mbona wahi kukaa? Eh?
Jamani.
Umeenjoy sana leo.
Nimeenjoy man.
Eh? Lakini mbona ulikuwa unakwepa maji?
Nimeenjoy.
Niambie.
Nimeenjoy.
Yovita. Kweli mimi kuwa na wewe najisikia raha sana. Sana sana sana. Eh? Hapo awali au hapo nyuma nimeteseka mno na yule mke wangu aliyepita. Nilikuwa silali usingizi mzuri, maneno maneno maneno. Kweli nilikuwa napungua uzito siku hadi siku. Sio siri. Wafanyabiashara wenzangu walikuwa wanasema, Kajuna huyu nafikiri ndio hiyo maiti inamsogelea. Nikaona pamoja na pesa niliyokuwa nayo, unajua unapoona hata marafiki wanakunyanyapaa, hujue ile nayo kisaikolojia inaku affect. Sina jinsi, nikaona hebu ngoja niende nikapime afya zangu. Nikaenda hospitali ya kwanza, ya pili, ya tatu, jibu ni hili moja, sina maradhi yoyote, sina tatizo. Kumbe ni nini? Nikagundua hii sasa itakuja kusababisha roho yangu ikatoroka mwili. Nimeona bora yule mama niachane naye pamoja na watoto wake, na pamoja na utajiri niliyekuwa nao sikuweza kubeba Jovita hata sindano ya mkono. Kwa kweli nasikia faraja sana. Mke wangu, yaani nakumbuka kwamba niko na wewe vile enzi ya ujana wangu. I love you Jovita.
Love you too jamani. Jamani, asante sana.
Na mbaya zaidi, ina haleji na hizo dimples zako. Unajua napenda ninapokwenda bafuni kukoga, niende nawe, naweka maji namna hii, alafu nitakunywa maji kupitia dimples zako.
Jamani. Asante. Yaani mimi sasa mpenzi, yaani nakushukuru. Mimi nakushukuru kikubwa ni uliponitoa kule kijijini Dodoma. Maisha yalikuwa ni magumu. Nimeteseka mimi mpenzi wangu. Hakuna kazi ambayo sijafanya kwenye hii dunia ya mateso ambayo mimi sijaifanya.
Zipi sasa? Kazi ziko nyingi, labda usekretari au
No, ningekuwa secretary ningeshukuru Mungu. Nimefanya kazi nyingi za aina mbalimbali.
Ndizi! Kaka ndizi.
Anti samani, anti. Samani moja njoo. Unajua nilikuwa napenda sana hizi ndizi. Mimi nataka nichukue zote hizi.
Zote.
Yes.
Chukua, nitashukuru kakangu.
Kwa kwa bei gani zote sasa hizi?
Hizi zote shilingi 2000 tu.
2000. Basi tumbo ingia. Nilikuwa niingie ndani.
Hapo ndani kwako.
Zote hizo? Shika na hizi basi.
Hapa pembeni.
Eh?
Hapa.
Ingia tu niweke kwa hapo chini. Toka chukua hela.
Sasa nitachukuaje huko ndani kaka vipi?
Wewe. Hebu njoo chukua ndizi yako yote mimi nitamaliza hii bwana wewe. Halo, wewe anti.
Wenzangu kunywa mudumu wape nene, kila mtu analipa mwenyewe. Oh mama, afu hiki kama kiuno hiki mtoto umeumbika,
Wewe.
umekatika, umekatika hapa maeneo
Toto mbichi. Ongeza. Ongeza.
Kaka vipi?
ya kati kumekatika.
Kabichi kabichi.
Tagoa meo, tagoa
Watoto wazuri.
kunywa bia wahudumu ya kibaba la ameingia kunyani, ila mtalipa wenyewe. Oh mama, weza pele tumbua
Yaani hapa nakunywa mpaka asubuhi.
asubuhi, tumbua kamua baba, kamua tu, tumbua usitingize, peleka moja kwa moja, peleka peleka Kuna jaki kabisa.
Yenyewe.
Afu kama tunadanganya hiki sio kiuno hiki hapo.
TBS muhimu. Ipo.
Kaka samani, tuheshimiane.
Mimi nakushika jaki baba. Wewe hapo umeona macho yangu hiki sio kiuno hiki. Kama umezaliwa upya. Amni wewe umezaliwa umetolewa hapa kati hapa.
Salamu bwana.
Unanipigia mimi, unanipigia mimi.
Huyu John Cena eh? Mama yangu.
Nimepiga kama chapela mana.
Wewe njoo. Njoo.
Mama.
Inuka kwanza.
Hey, what's going on?
Mama nyamipo.
Inuka kwanza.
Oh mama.
Nini kinaendelea hapa mheshimiwa?
Chapele.
Oh.
What the farming?
Subiri, subiri, subiri bwana.
Sasa subiri.
Subiri, ngoja kusaidia, subiri. Mheshimiwa vipi?
Hana adabu.
Nimemwagia mibia mimi.
Nani kakumwagia bia?
Mudumu hapo magaja kibaba.
Eh?
Fanya vurugu ya bagoti.
Mheshimiwa nini? Hebu naomba utulie, naomba ukae pale kwanza.
Subiri.
Oh mama.
Naomba ukae utulie kwanza. Yomvita.
Kibaba.
Huyu manager, wewe ndo manager.
Oh.
Wewe ndo manager.
Umefanyaje wateja?
Ngojeni natoa maelezo kafanya.
Subiri kwanza mheshimiwa. Mimi unaonekana ni mtu mstaarabu sana.
Natoa maelezo, naomba si box.
Okay. Ulikuwa na nini?
Huyu kafanya hivi. Angalia. Wewe manager.
Angalia mama.
Hivyo.
Alimwagia kama hivyo.
Hivyo.
Yomvita.
Kibaba.
Moja moja.
Unamwagia wateja pombe?
Akumwagia nimemwagia. Moja moja.
Ulize mwenyewe.
Huyu hawa kaka nimewahudumia, baada ya kuwahudumia wanaanza kunishikashika mwili wangu. Mimi nikuja kushika mwili hapa.
Kushikwa
What?
Ndio hivyo unavyosikia hivyo.
zinashikwa ng'ombe
Huyu alifanya hivi.
Yaani wewe kushikwa.
Umeona?
Na mteja ndio nafikia kitendo cha kumwagia pombe.
Moja moja.
Bila bila.
Bila bila.
Ni mara ngapi nilikuwa naongea na wewe kuhusu kesi za kupambana na wateja?
Amekumwagia, nimemwagia. Hebu kaa kwanza.
Nipe keki.
Wewe meneja ungekuwa ni wewe ungefanywa hivyo ungekubali?
Sasa huna kazi.
Ungekubali kufanywa hivyo?
Najua wenyewe. Hem, pisha.
You are fired.
Ewe mimi.
Siwezi kufanya kazi na mtu kama wewe. Uje utuharibie jina la baa yetu hapo kwa ajili ya mambo mengi. Kazi huna.
Ndo na
Eh?
Huna kazi kuanzia sasa hivi.
nani hivi.
Sawa.
Na hii kodi
Mpe.
sitaki.
Ashia.
Maneno Ulaya kodi.
Jambo.
Naomba mandazi.
Yote.
Ya moto mandazi yenyewe naona yanakuwa na kaaga.
Hamna ya moto, usijali.
Mandazi yake yanaonyesha mazuri.
Asanteni.
Naomba chenchi.
Nini?
Naomba chenchi.
Si umenipa 1000?
Nimekugea shilingi 2000.
Wewe mtoto. Umetumwa, umenipa shilingi 1000.
Nimekugea shilingi 2000. Kama una
Dada kakugea 2000.
Wewe hela zangu hizi hapa zote nilizokuwa nazo kanipa 2000 saa ngapi nyinyi watoto hapa?
Naomba chenchi yangu bwana. Nimekugea shilingi 2000 na nigaie chenchi mandazi.
Wewe una matatizo akili. Umenipa shilingi 1000 nikupa mandazi ya shilingi 1000.
Sister, naomba chenchi yangu.
Hela nilizokuwa nazo hizi hapa.
Nimekupa 2000, nimekupa
Hata 2000 katika hela zangu zote hakuna.
Dada kakugea 2000
2000. Kwa nini nikwambie tu?
Nyinyi mmetumwa eh?
cash.
Kanipa shilingi 1000, nimenipa maandazi ya shilingi 1000.
Naomba chenchi yangu.
Mbona sina hata 2000 mdogo wangu, angalia hapa sina hata 2000 yenyewe.
Mimi hiyo hainihusu, naomba chenchi yangu.
Hebu sogea usiniletee kiuno.
Nitamwaga ujue nani zako hizi.
Unasemaje? Umenipa shilingi 1000 nikupa mandazi ya shilingi 1000.
Sister, naomba chenchi yangu.
Unasemaje? Hem, toka. Tokeni msiniletee nuksi asubuhi asubuhi kwenye biashara yangu.
Nitamwaga biashara yako sasa hivi.
Naona mmetumwa nyinyi.
Nipe chenchi, nipe chenchi yangu.
Tena tokeni hapa, tokeni hapa. Waone vile. Tena tokeni hapo msiletee kelele kwenye biashara yangu. Tokeni hapo nawaambia. Tokeni hapa. Waone vile. Eti mmenipa 2000, 2000, 2000 pale 2000. Toka tena usiletee kelele kwenye biashara yangu. Shetani wewe. Nimekwambia unitokee hapo wewe.
Ni nini?
Jackie nini? Ni nani akufanyia hivi? Wewe dada. Hebu unajua mwanao, unajua mwanao wako
Unajua uchungu wa kuzaa. Unajua uchungu wa kuzaa. Unajua uchungu wa kuzaa.
Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Na ndo maana nahitaji nikuoe ikiwezekana mapema sana.
Sawa, mimi sikatai kwa sababu nishakwambia niko single, umeona eh? Sina mwanamume. Lakini pia mimi sikushauri kuchelewa sana kwenye swala hilo. Sababu siku hizi bwana mambo ni mengi yani. Jitahidi hata ikiwezekana kesho, kesho kutwa analeta barua. Vipi?
Mama Nori, nini?
Huyu nani?
Kwani vipi?
Mama Nori. Samahani.
Huyu nani? Kila siku watu wanakuonea na huyu mwanamke katika hii lodge. Nikikuuliza unakataa, nikikuuliza unakwambia kiko wapi? Huyu nani?
Mimi naongelea biashara.
Mke huyu.
Biashara? Hebu usichanganye hapo. Unaongea biashara na nini?
Biashara na huyu hapa. Mwanamke huyu biashara.
Unaongea biashara nini?
Mama Nori, nisikilize.
Mama Nori, baby usinitanie, hebu njoo.
Wewe unaongea nini?
Hey! Ngoja, hey, nisikilize.
Unauliza nini wewe?
Hebu.
Ngoja.
Wewe ananipiga afu mbele yako.
We. Ngoja.
Na tena
We.
Wewe
umekaa kimya.
Tena.
nini baby usinitanie?
Nisikilize, nisikilize.
Uliniambia una mke, uliniambia una mke.
Naomba ukome, ukome kabisa kumpiga mke wangu.
Unikome.
Mbavu.
Nipishe bwana nimuonyeshe kama mimi mke wako kweli.
Nisikilize. Mama Nori, nisikilize.
Nipishe basi nimuonyeshe kama mimi kweli mkeo.
Nisikilize. Wewe.
Baby niache nishughulikie.
Niache mbu. Mama Nori, usikunizalilishe
Unasemaje na wewe?
Sasa mbaya ananipiga na anakaa kimya.
ujue. Usinizalilishe mimi.
Eh?
Twende tukaongee nyumbani.
Mpaka na mimi nipige.
Njoo, njoo.
Mama Nori, ngoja, ngoja, ngoja.
Mwache aje. Kwani nani? Wewe si uliambiwa una mke?
Amekwambia hana mke.
Ngoja.
Hebu niache uko mshenzi, hebu niache.
Nisikilize, unajua usinizalilishe.
Hebu mlete, hebu mlete, hebu mwache, hebu baby mwache nimshughulikie.
Ngoja. Msubiri, subiri, subiri. Wewe usinizalilishe.
Wewe umenidhalilisha mara ngapi?
Mimi sitaki kabisa uongee hivyo. Hiyo mambo ya nyuma achana nayo. Sasa hivi tunakwenda mbele. Sawa sawa. Okay, hebu tuende tupumzike basi. Natamani nikubebe. Natamani kwa
No, usipate shida. Tiles zitaniambia.
okay.
Maamuzi nishatumia. Mimi sikutaki Esther. Ondoka. Twende baby. Toka. Pumbavu wewe, shenzi mkubwa. Nitakufumua. Wewe toka. Na utoke huko. Wewe. Wewe sikia, nitakufumua pumbavu. Ondoka. Kwani usikie wewe?
Ndevu! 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 Wewe ulikuwa wapi muda wote huo?
Alikuwa mlango ya ndege kuja na shemeji.
Ndevu yuko wapi? Ndevu!
Yes, boss. Habari sisi.
Na ni hivi.
Yes.
Uende ukafanya shopping ya jikoni.
Nunua zaga zaga zote, yaani vitu vyote vinavyohusu jikoni. Karoti, nyanya, sijui cabbage nini, kila kitu nunua, sawa? Na mafuta kutosha saunga. Alafu wewe uende ukachukue dawa za mzee kwa dokta.
Yes, boss. Na daktari lakini alikuja muda si mrefu hapa na hivi sasa hivi ninavyozungumza tayari hata nyumbani bado hajafika. Amshughulikia mzee.
Mbona leo sio siku yake ya kuja kumwona mgonjwa?
Muda si mrefu bosi ametoka daktari.
Anyway, utaongozana na mwenzako ili mlete vitu vya maana vyenye kueleweka.
Basi ngoja nimweke sawa mzee.
Usijali, mimi nipo. Nenda na Haidar. Haidar, fanyeni haraka.
Mbona sasa naongea? Eh? Ongea. Subiri, subiri, subiri.
Yaani dokta, afadhali umekuja. Yaani unaona hali imebadilika ghafla tu.
Kweli.
Yaani imebadilika, nimehangaika Mungu wangu, hivi atapona kweli dokta?
Imekuwaje kwani? Si nilikuwa hapa muda sio mrefu.
Yaani ikaja mwenzangu tu hapa ndio kanibadilika, ndio nilikuwa nataka nikupigie simu. Yaani hali imebadilika, unaona anavyohema.
Msaidie daktari.
Yaani kama sio kaka kuja kunisaidia hapa, maana nilikuwa mpaka nimwekee mto hivi nimnyanyue.
Kafanyaje huyu?
Hali imebadilika ghafla yani. Mungu wangu. Atapona kweli mume wangu?
Jikaze, jikaze.
Hii hali imeanza tangu saa make muda sio mrefu nilikuwa hapa.
Yaani imebadilika tu ghafla ghafla nini? Yaani hata sielewi.
Atapona, usijali, usijali dada.
Atapona kweli huyu jamani?
Atapona.
Jamani.
Daktari jitahidi.
Nyie nipisheni tu.
Sasa kusema.
Kusema nini kama ghafla hivi?
Unasema? Yovita.
Ndevu inaniambia siku zilizopita nilipoza.
Wewe umejuaje?
Bana fundi. Bana fundi nanto. Ndevu alinieleza siku zilizopita nikaona. Ndevu aliniambia. Ndevu alinieleza. Nilipoza. Kumbe leo ndio ilikuwa siku yangu ya kufa. Haya vita. Vita. Dokta, ita askari wakamate.
Vipi dokta, umeshamaliza?
Ya, tayari.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Sasa vipi mgeni? Ameshaondoka?
Aya, ameondoka. Alikuja tu kumjulia hali mgonjwa.
Ah. Okay basi.
Haya.
See you next time.
Asante. Mungu akubariki sana.
Ah, sawa.
Ndevu unamuumiza mwenzio ndevu. Ndevu mwache. Ndevu utamuua mwenzio ndevu. Mwache mwenzio. Ndevu nini? Ndevu mwache mwenzio, unamuumiza.
Wauaji hao. Kamata kona wauaji hao.
Muuaji ni huyo.
Nani?
Wewe hapo muuaji.
Nani muuaji?
Amebandikwa kila mahali.
Hapana, muuaji ni huyu na huyu.
Yule pale ndio muuaji.
Huyu na huyu ndio muuaji.
Muuaji hao. Muuaji.
Muuaji ni huyo hapa.
Nani afande?
Muuaji ni huyo hapa.
Muuaji huyo.
Huyu na huyu hapa.
Picha zake zimebandikwa kila mahali.
Huyu amshike.
Muuaji ni huyo hapa.
Nitaenda kusema
Kusema wapi? Nakwambia muuaji ni yule pale. Yule pale picha zake zimebandikwa kila mahali.
Nani muuaji afande? Uone nani muuaji? Nani muuaji afande?
Muuaji ni yeye pale. Sasa mimi nimekosea nini? Mimi nimekosea nini?
Utaenda kusema
Kusema wapi? Nakwambia muuaji ni yule pale. Yule pale picha zake zimebandikwa kila mahali, anatafutwa bwana. Sasa mimi mnanifanyaje?
Sawa, hapana, mimi ni mfanya biashara tu.
Huyu ni mfanya biashara kuja kumwangalia
Sawa, mtasema kituoni.
Mimi mfanya biashara.
Utatoa statement kituoni.
Mimi mfanya biashara.
Najua, twende, tutasema huko.
Hey.
muuaji ni huyu. Sasa mimi mnanipeleka wapi?
Afande, mshike huyo afande.
Mimi mnanipeleka kwenye kosa yule ndio ana kesi ya mauaji, anatafuta yule kila mahali.
Mshike huyo. Twende, ameshaogopa. Sawa, utasema kituoni.
Picha zake zimebandikwa kila mahali.
Ongea naye basi. Toka huko.
Yule ndio nani, ndio muuaji. Sasa mimi mnanipeleka wapi? Sifanye chochote, mnanionea bure. Yule mlimwacha kule ndio mtuhumiwa wa mauaji. Mnamwacha mtuhumiwa wa mauaji, mnanipeleka wapi mimi? Yupo mtuhumiwa yule
Ongea kituoni, nasema twende.